Mwanzo kabisa tulipata kusikia kauli ya Mzee Kamwe, babake mzazi Ali Shabani Kamwe, meneja wa idara ya habari ya klabu Young Africa, aliyezungumza kwamba amekuja visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu yake ya Simba inahakikisha inarudi na ubingwa wa kombe la Muungano. Tumekutana naye ikiwa tayari kombe amerudi nayo, na leo naliona tabasamu la kweli kutoka katika nyuso yake. Lakini kubwa zaidi ni PMBet ambao wanatupa nguvu. Cheza nao kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Karibu tumsikize Mzee Kamwe. Mzee wangu, salama sasa.
Salama kabisa kabisa.
Tulichokitaka tumekipata ama?
Tulichokipata, tulichokitafuta tumekipata.
Tumekipata.
Mwana kulitafuta mwana kulipewa.
Mmefurahi.
Furahi sana. Ndio Simba tulikuwa tunaitaka.
Ndio Simba mlikuwa mnaitaka?
Tulikuwa tunaitaka.
Simba gani hiyo ambayo mlikuwa mnaitaka na ndio umehakikishia ndio ile ambayo umeiona kule visiwani Zanzibar?
Simba yenye matokeo. Na matokeo naona tumeanza tunaona na hizi tutaanza kujiamini sasa.
Sasa mmeanza kujiamini kivipi? Michezo 9 iliyobaki katika ligi ama mnajiamini vipi sasa?
Michezo 9 iliyobaki kwenye ligi tutapambana, tutashinda, alafu tutaangalia matokeo ya mbeleni.
Ndio.
Sana sana kupata ubingwa ni shida kidogo, lakini nafasi ya pili tutajitahidi tupambane nayo.
Nimesikia kuna baadhi ya watu ambao wanazungumza wanasema mna makombe mawili mkononi, si haba, mna ngao ya jamii, mna ile kombe la Muungano, na bado wengine hawajakata tamaa wanalipambania pia kombe la NBC, japokuwa wamesema unaitaka nafasi ya pili. Pengine hii hatua kubwa ambayo Simba ameipiga kwako inaita furaha gani zaidi?
Kwanza kabisa mpenzi kile anachokihitaji ni matokeo. Mimi leo nina furaha, hata gharama nilizotumia kwenda Zanzibar na kurudi sizioni wala sizielewi. Najisikia tu furaha. Lakini tunaomba wachezaji wetu na viongozi wasitupe furaha ya muda, watupe furaha ya kudumu. Maana yake siku ya leo tumejikuta tunasahau machungu yote, tunaanza kufikiria mazuri. Unajua mpenzi wa mpira anajua kusahau akipata matokeo, anakumbuka akikosa matokeo. Kwa hiyo mimi naomba tupambane, matokeo yaendelee kuwa kama yalivyo.
Kijana kajisahihisha. Mimi nilifurahi kuliona na nikacheka, nikakumbuka ile kauli yako, amewakosea heshima kuwaita maizenu Simba. Amesema mai, lakini mwisho wa siku nimeona ameandika kwamba hongereni Simba, mmeweza kutoa kombe kubwa zaidi. Hii imekaaje kwako?
Bado naendelea kusema hilo ni unafiki. Ni unafiki maana kuna upande ameshaongea kwamba mnaridhika na mlichokipata mtabakia na hicho hicho. Kwa hiyo yule anayeongea ni unafiki. Yeye sisi tunachoamini kwamba medali ni medali na ushindi ni ushindi, na ushindi huu ni umewekwa kwenye taifa kama ilivyo ligi kuu. Kwa hiyo bado ni ushindi wenye heshima, japo wao wana udharau, lakini haina shida. Tutakuja taratibu. Hata mwanzo tulikuwa juu, wakapambana, wanajaribu kutushusha, lakini hatuwezi kushuka. Tutarudi tulipokuwa tu.
Unamwambiaje sasa? Wakati umeniambia unarudi tena kwenye ligi na yeye amesema kwamba amejikita kule, amehakikishia kwamba labda muanie nafasi ya pili.
Kwa kweli cha kumwambia sina, sababu ukisema nimwambie itabidi nimuombee afanikiwe. Na mimi sihitaji afanikiwe, ila namwambia lolote linaweza likatokea katika hizi mechi 9 zilizobaki. Kila mtu ashinde michezo yake.
Mzee, kama kuna hizi tetesi wanasema pengine mwalimu Abdelhak Benchikha safari yake ya kuitumikia klabu ya Simba imekwisha kwisha. Hii imekaaje kwenu nyinyi kama wadau wa soka lakini pia mashabiki wa chama cha Simba?
Mimi ukiniuliza mimi kama mimi ninashabikia Simba miaka zaidi ya karibia 50 sasa. Benchikha ni mdogo kuliko Simba. Na kuondoka kwa Benchikha hakutasababisha Simba kufa. Simba ilikuwepo na itakuwepo. Kama ameamua kuondoka, tumtakie safari njema. Sababu huwezi kumlazimisha mbuzi kula majani wakati ni asili yake. Ukiona hivyo kashiba. Kwa maana hakuna sababu ya kuendelea kumlazimisha. Kama ameona hapo hapamfai, anaruhusiwa kuondoka, lakini hajafukuzwa. Ameamua yeye kwa mapenzi yake. Kwa hiyo sasa wapenzi wenza, watu wanaoweka mdomo kwamba oh, sijui viongozi, sijui nini, kwa nini mnamwacha Benchikha aondoke? Sasa mtamlazimisha mtu ambaye amesema mwenyewe anataka kuondoka?
Ila ni wakati sahihi kipindi ambacho Simba mmemkaribisha katikati ya msimu lakini pia mjamaliza msimu mnaagana naye.
Ni kawaida, hata ukiajiriwa kwenye kazi ukiona haina maslahi ama ikufai, unaweza kuondoka wakati wote. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumlazimisha. Yeye ameona sisi ni pengo tumepata, sababu tunabidi tutafute kocha mwingine tuanze tena upya, inabidi turudi nyuma. Lakini ndio maamuzi aliyochukua, tutafanyaje? Lazima kama anaamua kuondoka aondoke. Litakalotokea ndio, hata kuwa mtu wa kwanza kunani kuajiriwa na kuondoka katikati ya msimu. Kwa hiyo natumaini haina shida sana.
Tukutane Dar sasa.
Huku mwasa kutachimbika safari hii.